Kwa majina matatu naitwa Juma Maulidi Kaba, team coach Baobao Queen Dodoma.
Mwalimu, umekuja hapa kucheza mchezo wako wa mwisho wa ligi na Alliance Girls ambao mchezo utachezwa kesho siku ya Jumatano. Umejipangaje kuelekea mchezo huo?
Tumejipanga kwa sababu kuna ligi imetawanyika katika makundi matatu. Kuna kundi la kwanza ambalo linakuwa lina timu za Simba, JKT, Fountain na Yanga. Alafu kuna kundi la pili ambalo linakuwa lina Baobao Queen, lina Siasia na Alliance. Alafu kuna kundi la tatu ambalo linashuka. Sisi tuko kwenye sehemu ambayo hatushuki wote, lakini tunatafuta heshima katika sisi watatu na sisi ligi yetu ya ndani pale awe nani wa kwanza katika sisi. Kwa hiyo na sisi tukipata matokeo kesho tutakuwa kuongoza kwenye sehemu yetu hiyo. Kwa hiyo tunachopigania kesho tupate matokeo tukakae pale juu.
Alliance amekuwa akitumia uwanja wake wa nyumbani vizuri kabisa, yani wao wenyewe wanasema hawana shida wanapokuwa wanacheza nyumbani. Maneno kama haya au inawezekana pia umekuja ukijua kabisa kwamba Alliance anapokuwa uwanja wake wa nyumbani anakuwa yuko bora zaidi. Umejipangaje kwa ajili ya kuvunja heshima ile ambayo Alliance ameendelea kuiweka katika uwanja wake wa nyumbani wa hapa Nyamagana?
Ni psychology tu, lakini kwamba timu nzuri inaweza kushinda sehemu yoyote. Timu nzuri inashinda popote.
Kiufundi una wachezaji ambao wanatoka sehemu mbalimbali. Inakupa changamoto gani katika kukusanya wachezaji kuwafanya waweze kuwa kwenye timu moja kwa muda mrefu kama ambavyo unaitengeneza siku zote?
Ni kupata pre-season nzuri. Ukipata pre-season nzuri unakwenda kufanya maandalizi mazuri, kwa sababu kipindi cha pre-season ndio kipindi cha maandalizi, kwamba unatoka sehemu mbalimbali kwenda kuwaunganisha, hatimaye kwenda kwenye ligi. Kwa hiyo kama unapata pre-season nzuri, basi hata mchezaji atoke wapi, kwa unapata muda wa kumwandaa, muda wa kufriend mechi ya kutosha, muda wa mazoezi ya kutosha. Kwa unapoanza kwenye ligi unakuwa na timu ya ujumla, timu ya pamoja ambao wameshafahamiana tabia na menendo yote ya kiuchezaji.
Timu yako inasalia ligi kuu. Na bila shaka umeona kuna mapungufu mawili matatu ya kuweza kuyafanyia kazi. Swala la usajili, utasajili pia au utaongeza wachezaji au utabaki na wale wale, lakini utaendelea kuwaongezea vitu ambavyo walikuwa wamepungukiwa?
Of course kwamba kuna watu tu wataondoka na kuna watu wataingia na kuna watu tutawaacha. Kwa maana hiyo ni ripoti ya jumla ambayo nitakayoandikia kwenye uongozi. Basi uongozi wakinipa ushirikiano wa kutosha kupata mahitaji na wahitaji, tutakuwa bora zaidi msimu ujao.
Basi mwalimu, tunakutakia kila la heri katika mchezo wako wa kesho.
Asante sana na amina.